Yes, kama ulipitwa na mwanzo kuhusiana na kilimo cha nyanya, basi hakikisha video iliyopita umepata kuiangalia ili upate kufahamu mambo mengi sana. Na karibu sana mtazamaji, na leo tunaenda kukuelezea kuhusiana na namna ya kusia mbegu katika shamba. Jambo la kwanza ni hakikisha ubora na uotaji wa mbegu kabla ya kuzipanda kitaluni, yani germination test. Lakini pia weka mistari kwenye tuta kulingana na ukubwa wa tuta, lakini mistari isiwe chini au zaidi ya sentimita 15 toka mstari hadi mstari. Na kina cha mstari basi kisiwe cha kutisha, bali kiwe kati ya sentimita 1 mpaka sentimita 2. Na matuta yapate maji ya kutosha siku moja kabla ya kusia mbegu. Ni vizuri kabisa kutumia chombo cha kumwagilia, yani zile watering cans. Mbegu ziatikwe kwenye mistari na zisambazwe vizuri ili kuhakikisha usambazaji mzuri wa mbegu kwenye tuta. Changanya vizuri mchanga laini pamoja na mbegu kisha zisambaze kwenye mistari iliyoandaliwa kwenye tuta. Mbegu zinaweza pia kuatikwa kwenye tuta bila mistari, lakini zisambazwe kwa uwiano mzuri kabisa kwenye tuta ili kupunguza msongamano. Msongamano husababisha magonjwa ya fungus kama vile kinyausi, kwa Kiingereza zinaitwa damping off, au kungu, zinaitwa blight. Weka matandazo kiasi cha kutosha ambacho hakitazuia kuota kwa mbegu. Na mara baada ya kuatika mbegu, basi mwagilia maji kiasi cha kutosha kulingana na unyevunyevu ulioko ardhini. Jambo la msingi ni kwamba ufahamu mambo ya kuzingatia baada ya kusia mbegu pamoja na matunzo kitaluni ni hivi. Kwanza, mwagilia maji kwenye kitalu baada ya kuotesha kulingana na unyevunyevu uliopo kwenye udongo. Lakini pia miche yote kishaota, ondoa matandazo kisha weka chanja ili kupunguza mionzi ya jua ambayo inaweza kuunguza miche michanga. Na kipindi cha baridi si muhimu sana. Lakini pia punguzia miche, yani thinning, ili ibaki kwenye nafasi ya kutosha. Hivyo miche ibakie kwenye umbali wa sentimita 2.5 mpaka 4. Hii itapunguza magonjwa ya ulemavu na mnyauko, lakini pia itasaidia kupata miche bora na yenye nguvu. Naendelea kukumbusha kwamba endelea kumwagilia hadi miche ifike kimo kinachofaa kuhamishia shambani, na upunguze kiwango cha umwagiliaji maji siku chache kabla ya kuhamishia miche shambani, yaani siku 7 mpaka 10. Twende tukafahamu kanuni na mbinu za kuhamisha miche toka kitaluni kwenda shambani, yaani zinaitwa transplanting rules. Mwagilia miche masaa machache kabla ya kuhamishia miche shambani ili wakati wa kung'oa miche mizizi ishikamane vizuri pamoja na udongo. Kabla ya kuhamisha miche, mashimo yao yamekwisha andaliwa katika nafasi zinazostahili huko shambani. Lakini pia miche ihamishwe wakati wa jioni ili kuepuka madhara yanayoweza kusababishwa na jua. Kwa ujumla, karibu mazao yote ya mboga mboga huwa tayari kuhamishwa shambani yakiwa na majani kamili kati ya 2 mpaka 6 pamoja na mizizi mingi iliyostawi vizuri. Pia mche lazima uwe na afya nzuri, uwe umenyoka vizuri, hivyo miche yote iliyonyong'onyea au nyembamba kupita kiasi isichukuliwe wakati wa kupeleka shambani. Jambo lingine ni kwamba ng'oa miche kwa uangalifu, hasa pamoja na udongo wake, kwa kutumia vifaa husika ili mizizi isidhurike. Hapo unaweza kuwacheki wataalamu kuhusiana na hivyo vifaa. Lakini pia miche ihamishwe shambani mapema mara baada ya kung'olewa kutoka kitaluni. Umeelewa hiyo? Na wakati wa kuhamisha miche, uangalifu mkubwa sana utumike ili kutokuharibu hiyo miche yako pamoja na mizizi. Maandalizi ya shamba la nyanya. Bwana, shamba la nyanya liandaliwe mwezi mmoja au miwili kabla ya kupanda miche. Na mara baada ya kulima, basi choma nyasi juu ya udongo au ondoa magugu yote yanayoweza kuhifadhi wadudu na magonjwa ya nyanya. Siku moja au mbili kabla ya kuhamisha nyanya shambani, mwagilia sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kuhamisha nyanya vizuri kabisa. Na nafasi kati ya mche hadi mche ni wastani wa sentimita 50 kwa 60 times 50 kwa 75 kutegemeana na aina au hali ya hewa. Na kama ni kipindi cha baridi, ni vyema nyanya zikapandwa mbalimbali ili kuruhusu mzunguko wa hewa na kuzuia magonjwa ya fungus. Jinsi ya kupanda miche. Hamisha miche toka kitaluni pamoja na udongo wake. Pili, sambaza mizizi vizuri kwenye shimo bila kukunja. Tatu, fukia miche kina kile kile ambacho shina lilikuwa limefukiwa huko bustanini. Nne, mwagilia maji ya kutosha kulingana na unyevunyevu uliopo kwenye udongo Kisha weka matandazo na kimvuli ili kupunguza uharibifu unaosababishwa na mionzi ya jua. Mambo muhimu ya kuzingatia baada ya kuhamisha miche shambani. Kwanza kabisa, kagua mara kwa mara shamba lako ili kujua maendeleo au matatizo yaliyoko shambani mapema. Hii itakusaidia kufanya ukaguzi, lakini pia kuangalia kama kutakuwa kuna uhitaji wa dawa na vitu kama hivyo. Lakini pia hakikisha shamba ni safi wakati wote. Palilia shamba lako na hakikisha magugu yote hasa yale ya jamii ya nyanya yamelimwa chini. Unaona bwana. Lakini pia ondoa mimea iliyoshambuliwa na magonjwa au ondoa sehemu zilizoshambuliwa, kisha zifukiwe chini au kuunguza moto. Jambo lingine ni punguza matawi na vikonyo ili kuongeza mwanga wa kutosha kwenye nyanya pamoja na kuruhusu mzunguko wa kutosha wa upepo na kusababisha mazingira magumu ya wadudu au maadui, wadudu maadui kwenye nyanya, hasa wale wanaopenda kiza na magonjwa yanayopendelea unyevunyevu.